Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ayuha ikhwatul ahibba, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
na kizazi chake kilicho kitaharifu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye amemfadhilisha mno mwanadamu kwa kumpatia hadhi iliyokuwa kubwa na kumfanya kuwa ni kiumbe ambaye anatofautiana na wanyama wengine kwa sababu tu al-insanu hayawanu natiq, mwanadamu ni kiumbe au ni mnyama mwenye akili, natiq, ana akili. Kwa ilivyo, hili ni jambo la kushukuriwa mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amemtofautisha mwanadamu na sairi alhayawanat, akasema hadha natiqun, akasema huyu ni mwenye akili. Sasa kwa vile mwanadamu ni mwenye akili na ndiyo inayompambanua na wanyama wengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumletea mitume, akaamua kumletea vitabu, akawa ni huyu ambaye anasifika katika ulimwengu huu kwa kuuendeleza na teknolojia mbalimbali na maendeleo mbalimbali. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tu yeye ni natiq. Hili ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu waumini, pamoja na hayo ambayo amefadhilishwa huyu mwanadamu na wanyama wengine, pamoja na hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtofautisha huyu mwanadamu na viumbe vingine, lakini vile vile huyu mwanadamu na nduguye mwanadamu hawakawii kutofautiana. Huyu mwanadamu na nduguye mwanadamu, huyu Muislamu na nduguye Muislamu hawakawii kutofautiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, kwa sababu ameliona hilo kwa wanadamu, ameliona hilo kwa Waislamu na ameliona hilo vile vile kwa waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya kwamba bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya wale walioamini ni ndugu. Hakika ya wale ambao walioamini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi namtengeneze, basi namsuluhishe katika huo udugu wenu, kwa sababu ndugu hugombana, ndugu hutofautiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza hilo. Ndugu zangu, tuyarejee majumba yetu, turejee familia zetu. Ni wangapi sasa hivi wanaishi na familia zao miaka isiyopungua 10, miaka isiyopungua 20, hawasemezani na watu wao wa karibu? Ni wangapi ambao hufikia hatua mpaka wakaja kukutana kwenye misiba? Kwa sababu gani? Hawatembeleani. Kwa sababu gani? Hawahurumiani. Kwa sababu gani? Hawa ni watu ambao wamechukizana kwa masala madogo tu. Ndugu zangu, zipo familia ambazo zinafahamika ndani ya nchi yetu hii. Baba ametofautiana na kijana wake na amempiga marufuku. Kwa sababu ya nini? Khilafu ndogo tu, suu tafahum.
Suu dhann. Laiti angelitoa fursa ya kumsikiliza, angejua ni sehemu gani ambayo iko sahihi au haipo sahihi. Ni wangapi wazazi ambao sasa hivi akina mama hawasemani na watoto wao wa kike kwa sababu tu ya suu tafahum ndogo tu ambayo ingeweza kukaliwa na kuzungumzwa na ikawa ni yenye kumalizwa. Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ndugu zangu, kama tunavyofahamu historia ya Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi alipofika katika mji wa Madina, jambo la kwanza alilofanya taakha baina almuslimin, aliunga undugu baina ya Waislamu, aliunga undugu baina ya Waislamu, na mwisho yeye akawa na ndugu yake al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema ya kwamba man akha akhan fillah, yeyote yule atakayeunga undugu lakini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, rafaa Allahu lahu daraja fil janna, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humpandisha mtu huyu daraja la peponi. Ni wangapi tunaunga undugu? Lakini miongoni mwetu ni wengi ambao tunafanya jitihada za kila aina, jitihada usiku na mchana za kuuvunja undugu wa Kiislamu, za kuuvunja undugu wa waumini. Sasa hivi tukiangalia sote tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini angalia, ikiwa ndani ya nyumba familia moja, baba na watoto wake, lakini mtoto akawa yeye ameamua kufuata mrengo fulani wa njia ya kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tu amekwenda kinyume na mzazi wake, mzazi humchukia na pengine humtoa katika rehema zake, humtoa katika wanawe. Sote tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tazama, sote tunakutanishwa katika kalima. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema almu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Na uumini unakutanishwa katika nini? Kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Ndugu zangu, Al-Imam Ali karramallahu wajha alayhi salam afdalu salatu wassalam anasema ya kwamba inna a'jaza an-nasi man la yastati'u ijada akhan lahu, hakika ya yule mtu ambaye ameshindwa kabisa, amefeli, ni yule ambaye man la yastati'u ijada akhan lahu, ni yule ambaye hawezi yeye kumpata ndugu yake, hawezi yeye kuunga undugu. Haya ni maneno ya al-Imam Ali alayhi salam, na anasema wa amma a'jazu minhu, na ama kwa hakika yule ambaye amefeli mno kuliko huyu, fahuwa alladhi yakhsaru akhan lahu ba'da an yakuna kad wajada, ni yule ambaye anampoteza nduguye, anampoteza ndugu yake baada ya kuwa amekwisha mpata. Ni wangapi tunao ndugu zetu, ndugu zangu? Iwe ni ndugu ambaye mmetoka kwenye nasli wahid ya baba na mama, iwe ni nduguyo katika Uislamu. Ni wangapi walikuwa na ndugu zao lakini wamewapoteza kwa sababu tu ya suu tafahum? Ni wangapi miongoni mwetu ambao sasa hivi hawasemani tena na ndugu zao baada ya kuwa tayari walikwisha wapata? Ni wangapi miongoni mwetu ambao wanaishi kila siku mchana auchi anatafuta ni namna gani atamdhuru nduguye? Ni wangapi ndugu zangu?
Al-Imam anapoeleza maelezo haya ni ibra, anapoeleza mazungumzo haya anatutaka sisi tushikamane na wale ambao tayari wamekwisha kuwa ni ndugu zetu, tushikamane na wale ambao tayari wamejitoa kuwa pamoja nasi katika nini? Katika ukhuwatu fillah, katika ule undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithul Quds, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba haqqat mahabbati lilladhina, anasema ni haki kwa mahaba yake yeye Mwenyezi Mungu kwa wale ambao yatanasaruna min ajli, kwa wale ambao wananusuriana wao kwa wao kwa ajili yangu. Lakini bilaks ni wale ambao wanatafuta ni namna gani watawadhuru ndugu zao. Watu wako katika familia moja, unashangaa kaka mkubwa hasemani na kaka mdogo, dada hasemani na dada yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu la yatanasaruna min ajli llah, hawanusuriani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Mwenyezi Mungu, wa haqqat mahabbati lilladhina yatahabuna min ajli, na yanastahiki mahaba yangu juu ya wale ambao wanapendana kwa ajili yangu. Kwa nini nduguyo Muislamu, kwa nini nduguyo ambaye unaishi naye umelala naye tumbo moja husemani naye? Kwa nini nduguyo ambaye mmetoka katika silsila moja kutoka kwa baba, kutoka kwa baba yetu Adam, hauzungumzi naye, unafanya naye adawa? Haya ni mahaba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza kuwa yanastahiki wale ambao wanapendana kwa ajili yake. Na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii hadith al-Quds, wa haqqat mahabbati lilladhina yatabadhaluna min ajli, na yanastahiki mahaba yangu juu yao kwa wale ambao yatabadhaluna, wanasaidizana, wanatoleana. Mu'min akitoa kitu kumpa mu'min mwenziwe min ajli llah, tayari mtu huyu anakuwa anastahiki mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale ambao tutakapokuwa tunatofautiana kati yetu sisi waumini tushikamane na aya hii, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika ya waumini ni ndugu, basi na mfanye suluhu juu ya udugu wenu, wala usiwe ni katika wale ambao alladhina yakhsaruna ikhwanahum, ya wale ambao wanapoteza ndugu zao, baada an kad wajadahum, baada ya kuwa wamekwisha wapata. Fanya kila hila ili aweze kufanyaje? Kutofautiana naye. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wale ambao wenye kusikiza na wenye kuyafata yale ambayo Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume na Ahlul Bait alayhimus salam wanatufundisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri ddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya ambayo nimetoka kuizungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii hadithul Qudsi anasema ya kwamba Haqqat mahabbati lilladhina yatazawaruna min ajli, yanastahiki mahaba yangu juu ya wale ambao wanafanyiana ziara, wanatembeleana. Inapita ndugu zangu miaka, lakini ndugu hajamtembelea nduguye. Ni wakati gani yataweza kuwa yamejengeka yale mahaba? Ni wakati gani nyinyi mtapendana? Inafika ni miaka mingi kijana hajatembelea baba yake, na wakati huo huo baba ameshamwekea stop, usije kwangu. Ni namna gani mahaba yatajengeka? Ni namna gani utaweza kuyajenga yale mahaba baina yako wewe na baina ya nduguyo Muislamu? Ni namna gani? Tazawaru, tembeleaneni. Toka Dar es Salaam mtembelee nduguyo Mwanza, uko zako Kinondoni mtembelee ndugu yako wa Masaki, uko zako huko Msasani mtembelee ndugu yako wa Chamazi. Tazawaru, tazawaru. Anasema haqqat mahabbati lilladhina yatazawaruna, yanastahiki mahaba yangu juu ya wale ambao wanatembeleana. Hii ndiyo namna ya kujenga mahaba, hii ndiyo namna ya kujenga ukhuwa. Kisa kimoja chaelezwa, kulikuwako na ndugu wawili ambao walikuwa wakiishi kwenye mazraa moja, wakilima, wakivuna na wakipata kile ambacho kinatokana na kilimo chao kwa furaha, wakigawana, hali ya kuwa wana furaha kabisa. Lakini siku moja sawalat alaihim shaitan, shaitani akawa ameingia baina yao, wakawa wametofautiana kwa kitu kidogo tu, suu tafahum, kitu kidogo. Kwa ilivyo, wakaamua kugawana lile shamba, kila mmoja akawa yuko kwake. Baada ya muda ugomvi ule kuwa unazidi, yule kijana mdogo akahakikisha kwamba katika ule mpaka akaelekeza njia ya maji ya mto yapite katika ule mpaka wao. Kaka yake anaamka asubuhi, anafika anakuta pale sasa pana mpaka wao ambao uliopo ni mto. Basi anarudi anatulia, mara anasikia mlango wake unagongwa. Anafungua, anakuta kuna bwana anasema ya kwamba anaomba kazi, kazi yoyote ile yuko tayari kuifanya. Yule kaka anasema asante, afadhali umekuja, twende nikakuonyesha kazi yangu. Wanatoka shambani, anaambia unaona hapa, yule kule ni ndugu yangu, lakini ameamua kupitisha hapa maji ili kusudi tusiweze kuonana kwa sababu ya chuki yake kwangu. Sasa mimi nataka nisimuone kabisa, nijengee ukuta, jenga ukuta huu usawa wa hili shamba, basi nisimuone tena. Yule bwana asema asante, basi niletee kitu fulani, kitu fulani. Akawa amemkusanyia vile vifaa vya ujenzi, kisha yeye akaaga anaelekea kwenye shughuli zake. Yule bwana huku nyuma akafanya ufundi wake, akatengeneza daraja pale, daraja ambalo linatoka kwa huyu kaka mkubwa linakwenda kwa kaka mdogo. Kaka mkubwa anakuja nyumbani kuangalia kazi, anakuta imeisha, lakini sio kazi ambayo ameagiza. Anakuta kuna jisr, kuna daraja. Yule kaka amesimama pale, yule mdogo anakimbia, anavuka kwenye lile daraja, anawambia ya akhi, ewe kaka yangu, samihni, nisamehe kila kibaya nilichokuwa nimekufanyia, lakini anta tahammalt, wewe umevumilia. Wa banaita jisran baini wa bainak, na wewe ukaja ukatengeneza daraja kati yangu mimi na kati yako, baina ya kwamba mimi niliweka mpaka ili tusifikiane. Akid anta akhi, kwa hakika wewe ni ndugu yangu. Akamkumbatia kwa furaha, na mkubwa akamkubali nduguye kwa lile tukio. Yule fundi sasa akawa anakusanya misumari yake, nyundo yake, anaondoka.
Wakaambia taal taal, intadhir, njoo bwana, kuna kazi nyingine. Akaambia la, mimi kwa sasa hivi nakwenda, lianna hunaka kathir min aljusur tantadhirunani, kwa hakika huko mbele ya safari yangu kuna madaraja mengi ambayo yananisubiri mimi nikayajenge. Jenga daraja na nduguyo Muislamu, usifanye ni namna gani utakaa naye mbali. Al-Imam anasema ya kwamba inna a'jaza nasi man la yastati'u ijada akhan lah, hakika ya yule mtu aliyefeli zaidi ni yule ambaye hawezi kupata ndugu, yuko yeye peke yake, hana ndugu, sio rafiki, ndugu, kutengeneza kwamba ana nduguye wa Kiislamu hana. Na anasema amma al-a'jaz minhu, hakika yule aliyefeli mno, fahuwa alladhi yakhsaru akhan lahu, ni yule ambaye anapoteza nduguye, baada an qad wajadahu, baada ya kuwa amekwisha mpata. Tutunze ndugu zetu ambao tumewapata insha Allah, na tujitahidi ni namna gani tunaweza kutengeneza ndugu wengine wengi, ili kusudi insha Allah tuwe na maisha ambayo ni yenye kufana na maisha ambayo yanaendana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala nabiyyika al-Mustafa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Wa salli ala sayyidati Fatimati az-Zahra.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Wa salli ala Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad al-Hasan bin Ali wa Muhammad bin al-Hasan alayhi salam. Allahumma kulli walika al-hujja.